Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi wafuatiliaji wa video zangu, leo nimependa kuwaletea somo hili, somo adhim, somo zuri. Somo hili nimewalenga wale ambao kwamba wana mashilingi shilingi ama wana vidonda donda ambavyo kwamba huwa vinajiunga duara, lakini wengine huwa zinatoka rashes. Dawa hii ambayo mnaiona ni dawa nzuri sana, tunaita mfundofundo, lakini kuna wengine wanaita mdatu, lakini pia kuna wengine wanaita majina mengine ambao sisi hatuyajui kutegemea na mahali ambapo kwamba mtu yuko, maeneo na kabila pia. Mti huu ni mti mzuri sana. Mti huu mtu yeyote ambaye kwamba ana shilingi, nafikiri nikizungumzia shilingi kila mmoja ananielewa, atachukua mti huu uponde ponde, kisha apate maji yake apake pale kwenye shilingi. Lakini pia kama kuna mwenye ana shida ya masikio, kutokusikia ama masikio ni mazito ama masikio yanatoka usaha, basi achukue mti huu au ponde ponde, achunge maji yake, kisha atoneshe katika sikio lake matone matatu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sikio hilo litakuwa lenye kupata afueni insha Allah. Wabillahi taufik. Nimependa kuwapatia faida hii wale ambao kwamba mnataka ni waunge katika group langu insha Allah, nyote nawakaribisha, karibuni sana. Muwe na siku njema insha Allah.